Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru Mungu wa uzima kwa ajili ya kipindi hiki cha neno. Naomba kwamba utamalaki, utawale, uonekane, ufungue waliofungwa, maana neno lako liko na nguvu, nguvu ya kuokoa, nguvu ya kuponya, nguvu ya kuinua na pia nguvu ya kubariki. Naomba nitumie Mungu, maana mimi ni chombo, nimepinga kazi ya Shetani. Nakemea kila roho inaweza inuka kinyume kwa ajili ya neno lako Baba, katika jina la Yesu, Shetani ashindwe na Yesu tawale. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi nawakaribisha nyote kutoka kitabu cha Marko, Mark chapter number 5 verse 1 kuendelea. Tutapata neno la leo kutoka mahali hapo. Basi kichwa chake ni yule mtu aliyeponywa na yale mapepo yaliyemsumbua. Nitasoma. Wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa mbingu na minyororo. Akaikata ile minyororo na kusifunja funja zile mbingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. 5. Na siku zote usiku na mchana alikuweko makaburini na milimani akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Na alipomuona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapiza kwa Mungu usinitese, kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu. Akamuuliza, jina lako nani? Akamjibu, jina langu ni Legioni, kwa kuwa tu wengi. Akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile. Na hapo milimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe wakilisa. Pepo wote wakamsihi wakisema, tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia wao. 13. Akawapa ruhusa. Wale pepo wachafu wakatoka wakaingia katika wale nguruwe, nalo kundi lote likateremka kwa kasi gegeni, wakaingia baharini, wapata 2,000 wakafa baharini. Wachungaji wao wakakimbia wakaeneza habari mjini na mashambani. Watu wakatoka walione lililotokea, wakamwendea Yesu, wakamuona yule mwenye pepo ameketi amevaa nguo, ana akili zake, naye ndiye aliyekuwa na lile chesi. Wakaogopa. Na wale waliokuwa wameona waliokuwa wamemuona waliwaeleza ni mambo gani yaliyompata yule mwenye pepo na habari za nguruwe. Wakaanza kumsihi aondoke mipakani mwao. 18. Naye alipokuwa akipanda chomboni, yule aliyekuwa na pepo akamsihi kwamba hawe pamoja naye, lakini hakumruhusu. Bali alimwambia, enenda zako nyumbani kwako kwa watu wa kwenu, kwa wahubiri ni mambo gani makuu aliyokutendea Bwana na jinsi alivyokurehemu. 20. Akaenda zake akaanza kuhubiri katika Dekapoli ni mambo gani makuu Yesu aliyemtendea. Watu wote wakastaajabu. Bwana alibariki neno lake. Bwana Yesu apewe sifa. Neno hili katika kitabu cha Marko linazungumzia kuhusu yule mtu aliyepagawa, mtu aliyekaa makaburini, mtu aliyekuwa achielewi. Lakini neno hili limesema vyema kwamba alipopatana na Yesu, hali yake ya kwanza ilibadilika. Kwa sababu yeye hakuna mtu, Biblia imesema, aliyeweza kumzuia, hata kama ni nani, hakuna. Kwa sababu alimfunga, akakata mbingu, akakata minyororo, na alipenda kukaa makaburini na milimani. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini neno hili limesema alipomuona Yesu kwa mbali alitii. Yale mapepo yote yalitii, yamwachilie hawe huru, aishi maisha yake kama mpango wa Mungu ulivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo yeye mwenyewe alikuwa achielewe, maana akili yake Biblia imesema ilikuwa imefungwa na yale mapepo. Na ndio maana Yesu alipoingia, mapepo ilijua nguvu za Yesu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mapepo inakujua vizuri. Kama umeokoka inakujua. Kama bado uko nusu nusu inakujua. Kwa sababu neno limesema zile pepo zilipomuona zilisema, tuna nini nawe Yesu mwana wa Mungu? Tunakusihi usitutese. Bwana asifiwe. Lakini zikasema tunaomba utupe ruhusa tuwaingie wale nguruwe. Uliza mwenzako, na kuranga nyama ya nguruwe? Habari ndio hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Mapepo yenyewe kasema turuhusu tuingie kwa wale nguruwe. Yesu akaruhusu, kasema ingieni. Mapepo elfu ngapi? Ikaingia. Na ndio mnaona hiyo nguruwe, watu wengi wanasema ni tamu. Kwa maana ina mapepo 2000, ni tamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ile mapepo ikaingia, na unaona nguruwe zilikuwa zimetulia, siko na wachungaji, lakini zilipoingiwa na yale mapepo yaliyokuwa na yule mtu, kwa maana mapepo yalikuwa mengi, hata zile nguruwe zilikosa amani, maana roho mpya ameingia ndani yao. Bwana asifiwe. Kwa hivyo zikateremka mbio, zikaacha wachungaji, zikakufa zote kwa maji, na yule mtu akawa mzima. Tupe Yesu makofi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo mahali Yesu wako, lazima maisha yabadilike. Bwana Yesu apewe sifa. Mahali Yesu wako, kwa wale wamemkiri katika haki na katika ukweli, lazima maisha yao yabadilike, kwamba sasa wamepatana na Yesu, maisha yao sio ya kale tena, yamekuwa mapya ndani ya Kristo kulingana na neno lake. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wote wakasema huyu mtu atoke kwetu, kama nguruwe zote zimekufa, atoke hapa. Wakaanza kusema sasa aende. Na hii Yesu alipomaliza kazi yake pale, alipanda chomboni ili aende. Lakini yule mtu aliyetolewa mapepo, maana sasa amefahamu Yesu ni nani, kwao ni wapi na ako wapi. Alikuwa hana manguo, lakini sasa amefalishwa nguo na amekaa na akili zake ziko timamu. Kamwambia Yesu, nakusihi unipe ruhusa nifuatane nawe. Lakini Yesu akamwambia, sitakupa ruhusa, ila ruhusa nitakupa urudi paka kwa watu wa kwenu, ushuhudie na useme mambo makubwa Mungu aliyekutendea. Bwana asifiwe. Sijui kama wewe ulipopata kazi ulishukuru, huyu aliambiwa aenda ashukuru nyumbani. Sijui wakati ulipona kama ulishukuru. Wakati mtoto alipita mtihani kama ulishukuru. Wakati juzi walikuongeza mshahara kama ulishukuru. Bwana asifiwe. Imesemekana aliposaidika, alipoponywa, akatuma nyumbani na akaambiwa, nendeni kwa watu wa kwenu ukahubiri habari njema, ukawaambie mambo makubwa, mambo Mungu amekutendea, wakuone. Bwana asifiwe. Yule waliyemuona akitembea uchi ana manguo, yule waliyekuwa anamuona amejikatakata ana amani, yule waliyemuona amevaa manguo imeraruka, sasa amekuja nyumbani na mavazi mapya kuambia jinsi alivyopatana na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo wewe uliyeokoka, ni mara ngapi umeshuhudia hata kazini, hata kwa biashara, kila mahali uwaambie nimepatana na Yesu, nimeokoka. Uliza mwenzako, umeambia wangapi kwamba umeokoka na Yesu anaokoa?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo yeye alisafishwa. Mapepo inaweza nyonya mtu mwili imumalize hata damu. Mapepo inaweza funga mtu akili hata achielewi anatoka wapi na anaenda wapi. Na kunaye mapepo mengine hayapigi kelele kama ya huyu. Yako ndani ya mtu ametulia, amevaa ngozi ya kondoo, lakini ndani yake ni umbwa. Na sio ile umbwa ya nyumbani, ni umbwa mwitu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hapa neno limesema ya kwamba yeye alikuwa na pepo inapiga kelele. Kuna ingine hata ipigi kelele, imenyamaza tu, lakini iko ndani yako, inakumaliza pole pole. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini ya huyu mtu ilikuwa rahisi kuondolewa? Watu wengi walipigania maisha yake. Kwa hivyo Yesu akaona imani yao, ndio ile pepo ikakosa nguvu. Kwa hivyo mtu akiamini anapona. Mtu akiamini pepo inatoka ndani yake, maana ameamini. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imesema walitafuta kila njia kumsaidia, anakata. Bwana asifiwe. Akakaa makaburini. Na ndio naona leo mwenye ameingiwa na hiyo pepo hata apige kelele kama huyu, lakini yeye anasemanga tu pole pole ili wale watu waliokufa. Maana yake anasongea katika kaburi. Ambia mwenzako sitakufa. Mwambie kwa sauti sitakufa. Nitaishi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kazi ya shetani ni kukuonyesha vile utaisha haraka, vile wewe umeanza kuzeeka na unaona hujabarikiwa, vile ulisema miaka, ulisoma miaka mingi hauna kazi. Pipa anakuonyesha anakuambia unaona vile umechelewa. Alafu anakuletea sura ya kuonyesha, chukua picha ya zamani, na wewe unaenda unachukua. Hujui kama ni shetani anaongea. Unajaribu kulinganisha, unaona maisha ya zamani, maisha ya sasa, tangu graduate, tangu upate saada na vile saa hii huko, unaanza kuuliza wapi kiberiti nichome hii certificate, kumbe miaka imeenda hivi, sikuwa najua. Shetani ni mjanja na ni muongo, lakini umwambie ashindwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imesema yule mtu wa mapepo, yale mapepo yalipotoka ndani yake alichelewa, akakaa chini akasema nipe ruhusa sasa nifuatane nawe. Bwana Yesu asifiwe. Iwe hiyo pepo inapiga kelele usiku. Bwana asifiwe. Kuna wale ipigi mchana, lakini usiku kama mumelala, mwingine anaweza kukupiga hata kuangusha. Maana ile pepo inangoja giza inaingia, inaanza vita ndani yake. Anaota anapiga nduru. Mpaka wengine wanaeleza ile siri yao bila kuelewa vile mambo inaenda. Ndio namwambia ulikuwa unaota ukisema hivi, huyu fulani ni nani? Anashangaa, kumbe ile mambo imejulikana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo akatumwa akaambiwa nenda. Nataka na mimi leo nikihubiri neno hili, nikimaliza na nikikuombea, ile baraka Mungu analeta kwako, utembee nyumbani tofauti. Bwana asifiwe. Uende nyumbani wakuone tofauti. Bwana asifiwe. Pia mwenzako unasikia? Hiyo neno ni yako. Na unatumwa nyumbani. Lakini uende kama zamani. Uende na baisikeli. Na raundi hii hutapepwa na pikipiki. Ile boda boda. Bwana asifiwe. Sijasema kuenda na pikipiki ni mbaya, lakini wakati huo umeisha. Bwana asifiwe. Si maandiko imesema akaonekana ameng'ara, ako na akili zake, akatumwa nyumbani ili ashuhudie. Na wewe utaenda wakuone. Bwana asifiwe. Unajua kuna wale walisema ukufie makaburini, lakini sasa kule makaburini Mungu atakutoa huko, hautakufa. Utarudi nyumbani ushuhudie kwamba Yesu anaweza. Uambie Yesu yu hai na anaweza katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Hata hii Disemba tumefika kwa neema. Hiyo ndio ukweli. Tumefika kwa neema. Hata kuna wale waliofanya kafara wakasema vile anatembea hivyo tunaona hii mwaka hawezi kumaliza, lakini kwa sababu Mungu yu hai, ametupigania, ametusimamia, ametutendea makubwa, Tuko hapa leo tunainua jina lake. Bwana asifiwe. Na ndio maana yeye alipofika nyumbani, Biblia imesema walishangaa. Si hata wewe utashangaa. Mtu aliyetembea ana manguo anakuja na suti ya bei. Bwana asifiwe. Amen. Alikuwa anyoi nywele, sasa amenyoa. Sasa hata watu kutambua ni yeye, ule alikuwa na marasta lakini tunaona amenyoa. Bwana asifiwe. Si Yesu anabadilisha. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hapa maandiko imesema akabadilisha yale mapepo yaliyomtesa kukawa baraka, yakaenda baharini, yakaenda kwa nguruwe, yakaisha kabisa. Na Biblia imesema nguruwe zikakufa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo waliokutesa zamani lazima wakuachilie, maana Mungu amesema lazima wakuachilie. Hiyo mapepo lazima ikuachilie, na Mungu aanze kazi mpya ndani yako. Bwana asifiwe. Haleluya. Akaambiwa nenda uambie vile Mungu amekuhurumia, vile Mungu amekutendea, vile Mungu amebadilisha maisha yako. Kwa hivyo wale ambao kuna watu wengi hata vile nahubiri leo walipotea nyumbani 20 years, wengine 30 years, hata kwa simu hawapatikani. Ombi hili litawaleta nyumbani. Yes. Wafunguliwe waanza kuona nyumbani ilikuwa wapi, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Maana shetani alikuja kutesa, kuangamiza na kuleta kifo, lakini Yesu alikuja alete uzima wa milele kwa wale wanaoamini, ili awainue na awatakase kulingana na neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Eti akatokea nyumbani, wakaanza kuulizana ni yeye yule aliyekuwa anatembea ana manguo. Unajua wengine wanaweza kuulizana, ona alama. Lakini alama utaionea wapi? Maana amevaa nguo ya bei, uso ako sawa, haijulikani kama amejipaka boda, lakini ameng'ara, maana Yesu ameingia, amembadilisha katika jina la Yesu Kristo, amemuosha, naye sasa anafaa, na watu wote waseme amen. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe ambao umekubali Bwana Yesu, kunaye pepo imekufunga, unaona tu huwezi kufanikiwa, unaona tu mwaka imeisha, yale matarajio yako hayakufika. Mwaka haijaisha bado. Mwaka bado. Ambia mwenzako bado. Bwana asifiwe. Mungu anaweza tumia siku kidogo hizo abadilishe maisha yako kabisa usangae. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usione kama Mungu amechelewa, anakuandalia mema. Mungu anakuandalia mema. Na yale mapepo lazima yatatii katika jina la Yesu Kristo. Maana hapa kunaye moto wa Yesu. Amen. Bwana asifiwe. Yale mapepo 2000 yakaingia kwa nguruwe. Nguruwe ni 2000 ikakufa yote. Na ndio yule aliyekaa makaburini akarudi nyumbani. Bwana asifiwe. Haleluya. Unajua Mungu akikutuma nyumbani si kama vile ulikuwa unaendanga usiku unajificha jificha kwa sikuone. Aliambiwa nenda nyumbani, watu wa kwenu wakuone na wajue Yesu anabadilisha. Na usione na ile nguo wamezoea. Unajua sasa umetumwa, usifae ile wamezoea. Bwana Yesu asifiwe. Ukifika kule ndio waweze kutambua yule mtego waliyetega kwamba hautapata pesa, hautapata kazi, kumbe ile mtego ilivunjika. Bwana Yesu asifiwe. Ndio na wewe uwashuhudie, uwaambie kule nilienda sikuwa peke yangu. Yesu alibadilisha maisha yangu. Nilienda nikapatana na Yesu, na Yesu akanipa kazi. Na mimi ndio huyu hapa. Nimerudi kushukuru yale mambo makubwa Bwana amenitendea. Bwana Yesu asifiwe. Leo inaweza kuwa unapitia shida ngumu, unapitia mambo magumu, mwenyewe umeshindwa kujiokoa, umeshindwa kutoka ndani, lakini hapa kuna neno la tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Alipofunguliwa maisha yake yalifunguliwa. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako kuwa tayari.
Mwambie kuwa tayari. Mungu anataka kufungua maisha yako. Mrudie tena, Mungu anataka kufungua maisha yako. Mwambie tena, Mungu anataka kukufungua uwe huru. Mwambie tena uwe huru. Mwambie tena uwe huru. Bwana asifiwe. Haleluya. Unajua vifungo ni mingi hapo. Iwe ni kifungo ya pombe itaondolewa. Bwana asifiwe. Iwe ni kifungo ulifungwa usipate kazi. Kwanza ukionekana wanasema leo hawachukui watu, sasa watakuchukua katika jina la Yesu. Maana hiyo kiambasi Mungu anataka iondoe vile neno lake limesema. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo yeye alipofunguliwa maisha yake yote yalibadilika. Ile kulia unalia imefika mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua watu watakuona watashangaa kulifanyika nini? Utawashuhudia. Bwana asifiwe. Wakati wameshangaa neno limesema, utawashuhudia, utawahubiria, utawaambia siko peke yangu, nilimpokea Yesu ndiye amenibadilisha kiwango hiki mnaniona leo katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Amen. Hata hiyo magonjwa walikusukumia hiyo sasa itakuwa ni yao. Maana Mungu amekataa hiyo. Bwana asifiwe. Mungu amekataa katika jina la Yesu. Nitaomba hapa moto wa Bwana ushuke ili hiyo magonjwa yote irudi kwao na kusimu katika jina la Yesu Kristo. Hiyo minyororo waliokufunga nao itakatika. Hiyo nyororo itakatika katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kunaye wengi waliyempigania yule mtu awe mzima wamuone, lakini walishindwa wao. Yesu alipoingia mwenye nguvu na moto wa Roho, maisha ya yule mtu yalibadilika. Huyo Yesu ndiye amenituma hapa nikuambie, ile jambo umeona ni ngumu imekushinda, kwake inawezekana. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe umejaribu mahali ulikuwa unaweza, kama vile wao walijaribu kumfunga na minyororo, kumfunga na kamba zote, lakini hawakuweza. Mpaka vile Yesu aliingia, kumbe yale mapepo yalikuwa ni mengi yaliyemtesa, ikaondolewa. Hata kwa akili yake ikaondolewa. Akaanza kujielewa, mimi ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu leo hawajajielewa. Ako kwa kazi kubwa, amepata pesa mingi, ajielewi. Anatumia yote mara hiyo inaisha, anasema mwisho wa mwezi na advance pesa iko. Ni akili imefungwa. Ndiposa baadaye akikosa ile kazi ndiye akuje kukumbuka ya kwamba nilikuanga na kazi kubwa, nilifanya nini? Hata wheelbarrow kumbe hakununua. Ndiye anaanza kupiga mahesabu. Maana sasa ile kifungo ilimtega mpaka vile pesa imeisha ikaanguka chini. Kumbe alichelewa. Bwana asifiwe. Wakati ni sasa. Ambia mwenzako wakati ni sasa. Mwambie wakati ni sasa. Mungu anataka akupiganie. Abadilishe maisha yako. Abadilishe maisha yako. Amuongee kama wale mko serious. Unajua hiyo pepo inakatakata mtu na kukaa makaburini si mchezo. Hiyo ni roho ya mauti, ni roho ya mateso, ni roho ya magonjwa, ni roho ya ufukara na umasikini. Ukipembelezana nayo itakuongereza usiku, wewe mlinifukuza huko. Na sasa hiyo sijui mtaifukuza na nani? Eli hapa, unajua hapa uko salama. Bwana Yesu asifiwe. Eli hapa, maana moto wa Bwana katika hekalu lake unatosa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hapa omba, mwambie Mungu, sitaki mateso, sitaki mapepo, sitaki madeni, sitaki magonjwa, na uombe umwambie Mungu utaki. Hiyo roho itaenda. Na inataka ione umekuwa serious, itasonga. Oh, leo ameamua. Lakini kama unakaa tukiomba unasema watamaliza saa ngapi? Niende ile kuku nilichinja jana. Utakuta imekuliwa na panya.
Wewe rudisha mawazo hapa. Bwana asifiwe. Walimung'ang'ania kujaribu kumsaidia peke yao wakashindwa mpaka Yesu alipoingia. Naomba huyo Yesu sasa atatawala mahali hapa, mtashangaa katika jina la Yesu Kristo, na kuharibu kabisa kila mipango ya shetani. Iko ni ile mapepo inakusumbua usiku, lazima irudi mahali ilitoka, ipende isipende. Bwana asifiwe. Hapa hakuna nguruwe, hakuna nguruwe hapa. Itarudi kusimu. Bwana asifiwe. Itarudi kusimu ili kuache huru katika jina la Yesu. Uanze kutembea ukiwa huru katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mimi naona huko katika roho Mungu anataka kupeleka mahali hujawahi fika, hata utafika hapo unajiuliza ni mimi. Bwana asifiwe. Ukiwa hapo utajiuliza ni mimi. Ni wewe. Bwana asifiwe. Ukiwa hapo ukumbuke ni wewe na ni Mungu akufikisha hapo katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Neema kubwa inakuja. Neema kubwa inakuja baada ya hii maombi, neema kubwa inakuja. Bwana asifiwe. Ni kuamuru hiyo mapepo iliyokutesa, hiyo iliyokatalia mwili wako, hiyo vita iliyokatalia mwili wako, hiyo ndoto mbaya iliyokatalia mwili wako, hiyo roho inayokuonyesha uko primary school unasoma unakanyaga chini na huko unakumbuka ulitoka kitambo, inakuonyesha mahali uliangukia. Na wewe ukiamuka unasema kumbe Mungu ni mzuri, ananikumbusha vile nilisoma huko kwetu zamani. Kama huyo sio Mungu. Mungu anafaa sasa kukuonyesha mbele, maana kule nyuma ulitoka. Bwana asifiwe. Haya yote Mungu anataka kuyaondoa. Bwana asifiwe. Ili akuinue uwe na nguvu ya kuendelea mbele katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo nikiomba hapa, be ready. Uwe tayari. Hiyo pepo lazima iende. Mimi niko tayari na wewe uwe tayari. Bwana asifiwe. Hiyo lazima tuelewane vizuri, maana hiyo moto ni tofauti ya leo. Uwe tayari. Ndio ufunguliwe, ndio utembee, ndio ufute ile bagi mrefu. Si mnaelewa mahali inaenda? Ndio hiyo. Bwana asifiwe. Kifungo ikiondolewa kwa maisha ya mtu, maisha yake yanabadilika. Anafunguliwa huyo mtu ili awe mhubiri kama huyu, awe tajiri kama tajiri wale wengine, afae nguo mzuri kama wale wengine. Unajua kuna duka ingine ukiingia pale town wanakudoubt. Kwanza unaangaliwa hivi ndio wakuambie neno. Wanakudoubt. Hataweza hii kweli. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Heshima huwa inaandamana na vile unaonekana. Bwana asifiwe. Kuna siku tulienda mahali na mchungaji mwingine, tukapita na gari kubwa kwa geti, tukapigiwa saruti. Nikaambia mchungaji vile tumefika mkutano vile ichaanza, turudi miguu na ile geti ingine. Sikumwambia ni nini tunataka kusoma. Turudi tu tukuje vile tumekuja. Tulipokuja miguu hakuna saruti. Nikamwambia umeona? Hiyo gari ni ya heshima. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hivyo kuna duka ingine na wewe ukiingia hata hakuna swali. Kwa sababu wanaona huyu ukimwangalia hiyo nguo amevaa inaonekana ni kama ni ya hapa. Lakini unajua si ya hapa. Ni vile umeipiga basi, si unajua ni ya huko. Bwana asifiwe. Umeipiga basi unaenda hapa pole pole unataka kuonyesha hata wewe umefika hapa. Bwana asifiwe. Biblia inasema watakapo kufunguliwa wale wameamini, watakapo funguliwa wale wameamini, maisha yao yatabadilishwa na hawatakuwa kama vile walivyoishi zamani. Na ndio mnaona huyu wakati ile pepo ilitoka kwa maisha yake, maisha yake yote yalibadilika, Mungu akatenda. Na ndio mnaona wakati maombi inaombwa inategemea wewe unayeombewa Ni mapepo mangapi iliyokufunga? Bwana asifiwe. Maana kuna ingine si lazima ianguke. Maana kuna ingine ni lazima ianguke ndiye kuacha. Bwana asifiwe. Na unaweza anguka na kumbe hauna pepo. Ni nguvu za Mungu zimekuja mingi kulingana na vile ulivyoamini. Bwana asifiwe. Na ndio naona neno linasema kunaye wengine nguvu ile inaposuka hata wanakuwa manabii dakika hiyo. Unasikia tu wananena, roho anasema. Lakini hiyo kipindi kiisa roho anapaa, maana yake anaenda. Kwa maana ni manabii wananena kwa ule wakati. Bwana asifiwe. Ilifanyika hivyo wakati wa Joshua na Musa. Na walipokuja, Joshua alipokuja kuambia Musa wakatase, maana kule kwa kambi roho mpya imesuka wananena. Musa akamwambia wacha wanene, maana ni wakati wa kunena. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu akitaka kufanya kazi yake vile anataka kufanya, anataka aione imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kunaye pepo iwezi ikatoka ndani yako kama hujaamini. Bwana asifiwe. Lakini ukiamini, umwambie Mungu, nimekaa siku mingi niko na madeni. Nimekaa siku mingi ninaota vibaya. Nimekaa siku mingi ninaona sura ya zamani. Na unajua kale kasura unakumbuka, mlikuwa mnaandika hivi chini na kitole, unarudishwa mpaka huko. Na unaona saa hii miaka imeenda. Si wewe unaona wanataka kukumaliza. Bwana asifiwe. Umwambie Mungu, nimekataa. Enough is enough. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama umeambiwa nini, mwambie Mungu. Neno lako linasema katika Luka 1 mstari 37 kwamba hakuna neno lisilowezekana mbele ya macho yako. Bwana asifiwe. Mwambie Mungu, leo na mimi ni siku yangu. Nataka muujiza wangu, nataka baraka zangu, nataka neema yangu, nataka nifunguliwe. Bwana asifiwe. Kuna wale wengine walifungwa kwa ajili ya ndoa, na hiyo pepo ilisema hawataoa, hawataolewa. Hiyo ni pepo. Lazima iongee na iende katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Ni wewe tu mwambie Mungu, leo nimeacha yote mikononi mwako, na nimeamini kwamba Yesu alisema msalabani mambo yote yameisha. Na mimi leo ninaomba Baba, neno lolote lile shetani alinipangia kwa sababu nimeokoka, na wewe Kristo ni Bwana, unitawale. Na utaona vile atatawala na kuharibu kila ufalme wote wa shetani, akufungue ili mahali unaenda ukubalike. Wanapokuona wakuona ni mtu, sio vile wakikuona wanageuka wanasema mtu mbaya amepita hapa. Upate hiyo kibali, na ile kisirani, ile roho mbaya iliyosukuma mbele yako, Mungu aiondoe, ukubalike. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Yusufu akapata kibali alipoota ile ndoto yule mfalme wa Misri. Kwa hivyo kupitia kwa ile ndoto Yusufu akapata kibali, akasimama mbele ya Farao ili aende kuitafsiri. Kwa hivyo yule uliyeokolewa na Kristo, uwe na kibali cha biashara, uwe na kibali cha kazi, uwe na kibali cha ndoa, popote usimamapo Bwana akuone, Bwana akukumbuke, Bwana akubariki, na wewe ukubalike, na pepo iliyokutesa zamani Mungu aiondoe. Bwana asifiwe. Usione kwamba umefika mwisho. Biblia inasema katika bahari ya Shamu, hata wale Waisraeli waliona mwisho, hawakukumbuka neno na agano la Bwana. Lakini Musa akawaambia, simama hapa, muone mambo makubwa, muujiza mkubwa Bwana atakayoutenda leo. Wale mnaowaona nyuma, wa Misri wanaotufuatia leo, watakufa wote, hata salia hata mmoja. Maana Bwana anaenda kutengeneza njia mahali pasipo na njia, nanyi mtapita kwa bahari kama nchi kavu, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo walitiwa moyo na mtumishi na kuambiwa Bwana amesema mtavuka katika nguvu zake. Bwana apewe sifa. Kwa Na wewe mahali uliyefungwa, mahali unateseka, usione haya, mwambie Bwana, siku yangu sitaki nimalize mwaka niende mwaka mwingine na mambo ya kisee, mambo ya zamani nimekataa. Umwambie Bwana, nimeamua mwaka huu nimepitia hali ngumu, kukaa na madeni, kukaa na magonjwa, kukaa na shida, lakini kabla haijaisha na kuomba Mungu aonekane. Bwana apewe sifa. Umwambie Mungu, madhabahu ya kale umekataa, mateso yote umekataa, vifungo yote umekataa. Kama vile yule aliyekuwa anasumbuliwa na mapepo, watu wa kwao walijaribu kumsaidia, na kwa sababu walimwaminia kule kumsaidia, ikabidi Yesu aonekane kwao, afuke mpaka ng'ambo ya Wagerasi ili amuone yule aliyepagawa amfungue. Na wewe kulingana na imani yako mpaka leo mahali umefika, ni siku yako Bwana akufungue. Bwana asifiwe. Usione kwamba umefika mwisho. Mwisho wako ni mwanzo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo Mungu analitaka kwako, ufungue roho na umwambie Mungu, kwa shetani hakuna faida. Leo na mimi nifunguliwe nione neema na baraka zako uliyeniandalia. Maana pepo ikiwa ndani ya mtu inamzuia asiweze kufanikiwa, asiweze kubarikiwa, na yale madhabahu iwe ni ya kwao, iwe ni yeye aliyejenga, wakati ameamini itaondolewa yote katika jina la Yesu. Maana Biblia imesema yule aliyekuwa katika nchi ya Wagerasi, mapepo iliyokuwa ndani yake ilitoka yote ikawaingia nguruwe na walikufa, na yeye akafunguliwa. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo wewe lako ni kumwambia Mungu, sijui umenipangia nini leo, lakini mimi kwako nimekuamini. Bwana asifiwe. Iwe ni magonjwa, iwe ni vita, iwe ni maadui, iwe walifanya kimila gani kwamba usiendelee, usionekane kama mtu, utaonekana kama mtu na watashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame mbele za Mungu. Biblia imesema wakamwaminia, wakamsaidia kumfunga, lakini hawakuweza mpaka vile Yesu aliingilia kati na kuharibu mipango yote ya Shetani. Wewe mtu wa Mungu uliyeamini, wewe unayepitia hali ngumu ya kimaisha, unapitia mateso na shida nyingi, unapitia magonjwa na kukataliwa kila mahali uendapo, hujawahi pata kibali na miaka inasonga, lakini Bwana anasema jifungueni mbele zake. Nami nimuombe Mungu kama vile Yesu aliomba mapepo ikatii. Nataka nikuombee wewe uliyeamini, ili yale mapepo yanayotesa maisha yako yakuachilie, ili Bwana aingilie na akufungue. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu yeye ni Mungu, umejaa rehema. Mtu huyu aliye kama kaburini aliteseka Baba, alikuwa achielewi, alikuwa anakata hata mwili wake. Neno lako limesema Baba, ulipofika kule ng'ambo ya Wagerasi na kuonana naye, mapepo yote ulipoyaamuru yalitii sauti yako katika jina la Yesu. Wapendwa hao wote, kila mmoja ambaye ameamini, ambaye anapitia hali ngumu ya maisha, ambaye anateswa na mapepo na majini na ndoto mbaya, ambaye hajafikia nyota yake, yale mapepo yamekamata nyota yake Baba, yale mapepo yote uyaondoe, umshike mkono Mungu, ubadilishe maisha yake ili apate kutambua na kuamini kwamba wewe ndio Kristo, na yeye apate kujielewa kwamba wewe ndio Kristo unayeokoa, unayetakasa, unayeinua, unayebariki, unayetenda makubwa. Haijalishi alifungwa na nani, haijalishi ni mapepo mangapi inamsumbua, lakini neno ni moja naliomba kwako kwamba vile ulifungua yule aliyepagawa kule nje ya Wagerasi, na wapendwa wa kila mmoja ameamini afunguliwe na kazi ya shetani kwa maisha yake Baba, na ifike mwisho, utukufu kurudie, na ifike mwisho kazi ya mapepo na majini Baba, utukufu kurudie. Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, wale waliyefungwa na madhabahu ya kwao, wale waliyefungwa Na laana za kwao, wale waliofungwa na damu mbaya za kwao, Baba waachilie moto, Baba waachilie nguvu, Baba waachilie moto wa Roho kutoka juu mbinguni. Baba, utume malaika wa vita apigane na hiyo madhabahu, apigane na hiyo madhabahu, apigane na hiyo madhabahu ili wapate kufunguliwa. Ikiwa ni ya uganga Baba, malaika apigane nayo. Ikiwa ni ya uchawi Baba, malaika apigane nayo ili wafunguliwe. Hiyo kiambasi waliosukumiwa wasije wakaelewa wewe ni nani, wewe ni nani Jehova. Uondoe hiyo kiambasi Baba, utumie nguvu zako za Roho kuondoa hiyo kiambasi mbele yao katika jina la Yesu. Biblia inasema Baba, wakati wale wa Israeli walilia mbele zako na kuomba, uliwatumia Musa na ile kiambasi iliondolewa, wakapata kujielewa, wakapata kufunguliwa. Maana walipolia na kuomba ulisikia ombi lao, ulisikia ombi lao, ulisikia ombi lao. Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, yule anayeona kifo aone uzima, yule anayeona magonjwa aone uponyaji, yule anayeona umasikini aone utajiri, yule anayeona ndoto mbaya aone ndoto njema, katika jina la Yesu. Uingilie kati Baba, uingilie kati Mungu wa rehema, utamalaki na utawale, vifungo yote ukaondoe, kwa sababu unaweza Baba. Hata ya ulevi ukaondoe, hata ya usharati ukaondoe, hata ya ukoo ukaondoe, hata ya uganga ukaondoe, maana hivyo vyote ni vifungo, hivyo vyote ni vifungo Baba, hivyo vyote ni vifungo Baba. Naamuru hiyo vifungo Baba katika jina la Yesu Kristo, naamuru hiyo vifungo katika jina la Yesu. Kila kifungo, kila kifungo Baba isiyotokana na wewe, usuke kwa nguvu zako, usuke kwa neema yako, usuke kwa mamlaka yako, usuke kwa Roho wako Baba, utamalaki na utawale na uondoe kila kifungo. Utukufu kurudie, utukufu kurudie. Na hiyo madhabahu ya ukoo Baba iliyofunga wengi Baba wasifanikiwe maishani, naomba ifunjike leo mbele yao, ifunjike katika jina la Yesu. Hiyo madhabahu baragotobosika Yesu rabai, nimeivunja hiyo madhabahu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hiyo damu ya ukoo Baba, hiyo damu ya ukoo Baba uiondoe. Hiyo madhabahu ya ukoo Baba uiondoe. Hiyo mapepo na majini Baba uiondoe. Hiyo giza uiondoe. Hiyo laana ya ukoo uiondoe. Nguvu za giza ukaondoe. Roho inayozuia baraka, naomba Baba hiyo roho inayozuia kibali Baba uiondoe, ili watakaporudi nyumbani washuhudie yale umeyatenda. Baba ufunje hiyo damu ya ukoo Rabai kile rais rati, hiyo damu ya ukoo Baba tumekataa hiyo damu ya ukoo, hiyo damu ya ukoo ifunjike leo, ifunjike leo, ifunjike leo. Ndio, ndio Rabi, ndio Baba, ndio Baba, ndio Rabi. Damu ya Yesu peke yake itawale. Damu ya ukoo iondoe. Damu ya Yesu itawale. Damu ya Yesu itawale. Damu ya Yesu itawale. Damu ya ukoo tumekataa Rabi. Paragotorobo sikaradai. Damu ya ukoo iondoe Rabi. Tawala. Ondoa damu ya ukoo. Ratini control. Paragotorobo sikaradai. Mapepo yaliyofunga maisha, mapepo yaliyofunga maisha tumekataa Baba. Ndio. Kwa nguvu tumekataa. Baba ondoa hiyo mapepo. Mapepo yaliyofunga maisha tumekataa. Tumekataa. Ndio. Nimekataa hiyo mapepo iliyofunga maisha yao. Hiyo mapepo iliyofunga maisha yao usuke na kuiondoa katika jina la Yesu. Iondolewe, iondolewe, iondolewe Baba. Iondolewe sasa. Iondolewe hiyo mapepo. Mapepo yaliyofunga maisha, mapepo yaliyofunga baraka, mapepo yaliyofunga ndoa, mapepo hiyo Baba tumekataa katika jina la Yesu. Tukatae kwa nguvu, tukatae kwa nguvu. Hiyo mapepo lazima itii sauti ya Mungu. Ribai, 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 ribai. Rudi kuzimu haraka, haraka katika jina la Yesu. Mapepo yote nayaamuru yaliyofunga maisha yarudi kuzimu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hiyo mapepo yaliyofunga maisha tumekataa Baba, tumekataa Baba, tumekataa, tumekataa Rabi, tumekataa hiyo mapepo Baba, ondoa mapepo yaliyofunga maisha na ndoto mbaya Baba, ondoa, ndio, ondoa, ondoa ndoto mbaya, ndio hiyo sasa, ondoa hiyo ndoto mbaya, ondoa, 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 ondoa katika jina la Yesu, ondoa hiyo ndoto mbaya. Rabi, Rabi, kataa, kataa, kataa.
Checking radin, kataa ndoto mbaya. Checking radin, kataa ndoto mbaya. Kataa. Ndio hiyo, kataa iondolewe. Kataa kwa nguvu hiyo ndoto mbaya. Bwana anataka kuiondoa. Bwana anataka kuiondoa hiyo ndoto mbaya ya kukuonyesha uko baharini, ya kukuonyesha uko shuleni, ya kukuonyesha uko nyumbani kwenu. Hiyo sio inatoka kwa Mungu. Ala ila goria ribagantara bosikaradai nenge Yesu ribagantara bosaya ori ori ribagantara bosikaradai ori bagantara bosikaradirigi rabai baba. Shindo hiyo ndoto, shindo hiyo roho mbaya, shindo hiyo roho ya baraka, shindo katika jina la Yesu. Nimekataa hiyo ndoto ya maji, hiyo ndoto ya maji Baba, hiyo ndoto ya maji Baba, iondoe. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo sasa, ndio hiyo inaenda, ndio hiyo sasa, ndio hiyo inaenda, ndio hiyo katika jina la Yesu, ndio hiyo inaenda, ndio hiyo ndoto ambayo inaenda, ndio hiyo sasa, ndio hiyo kwa hiyo sasa, ndio hiyo kwa hiyo Gladys, ndio hiyo inaondolewa kwa Alice, ndio hiyo inaondolewa kwa John, ndio hiyo sasa inaondolewa, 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 ndio hiyo, ndio hiyo inaondolewa, ndio hiyo inaondolewa, ndio hiyo inaondolewa, hiyo pepo, ndio hiyo, ndio hiyo. Bwana amesuka, ndio hiyo anaondoa sasa, ndio hiyo anaondoa, ndio hiyo anaondoa, ndio hiyo anakomboa, ndio hiyo sasa, ndio hiyo sasa, ndio hiyo anaondoa, ndio hiyo anaondoa mapepo na majini, ribai, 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 ndio hiyo inaondolewa sasa. Ribai, ribai, ribai ati, ribai ati, ribai control, ribai ati, ribai, ribai Baba, ribai Baba. Hiyo giza Baba ondoa, kataa hiyo giza sasa, kataa giza, ndio hiyo giza iondolewe, giza iondolewe. Kama ni ya lazima iende giza, hata kama ni ya ukoo, hata kama ni ya uganga, hata kama ni ya uchawi. Bwana amekataa, Bwana amekataa, Bwana amekataa katika jina la Yesu. Hiyo giza iliyofunga maisha, hiyo giza iliyokufunga, Bwana amesuka ili aiondoe, ili akufungue. Ndio hiyo sasa, giza inaondolewa katika jina la Yesu. Giza inaondolewa katika jina la Yesu. Hiyo giza inaondolewa katika jina la Yesu. Kila kona sasa giza inaondolewa, kila kona, kila kona rabi, kila kona riba, kila kona riba. Hiyo giza iliyofunga maisha, hiyo giza iliyofunga maisha, hiyo giza inaondolewa, giza iliyofunga ndoa, Bwana anaondoa hiyo giza, Bwana anaondoa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mapepo na majini yote inaondolewa. Umasikini ndio hiyo, ndio hiyo, hiyo pepo, hiyo pepo inakatika sasa, hiyo pepo ndio hiyo sasa, ndio hiyo inakatika, ndio hiyo, ndio hiyo sasa inaondolewa. Hiyo roho ya madeni, hiyo roho ya madeni ndio hiyo inakatika, ndio hiyo sasa. Roho ya madeni inaondolewa, ndio hiyo inaondolewa, roho ya madeni inaondolewa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Baba. Hiyo roho, hiyo ni roho, roho, roho ya madeni, hiyo ni roho. Parai Baba, ondoa, rabai, rabai ati, ondoa hiyo roho katika jina la Yesu. Ndio hiyo, tii sauti ya Bwana. Ribai, rati, ratini Baba, kanyaga hizo roho zote katika jina la Yesu. Bwana wa majeshi, Mungu mwenye nguvu, wewe ni mwenye rehema, umejaa neema, umejaa huruma, unakomboa, unatakasa Baba, unafungua Baba, rotorobosi karabai, unahurumia Baba, ulihurumia Baba yule mtu aliyebarawa kule nje ya Wagerasi alipoamini uri tarabosaya, walipomwaminia Baba, wale waliyejaribu kumfunga Baba ulimfungua, kwa sababu yeye ni Mungu. Yoyote amefungwa na agiza afunguliwe katika jina la Yesu, na agiza afunguliwe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Isaka afunguliwe katika jina la Yesu. Seli afunguliwe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pamela afunguliwe katika jina la Yesu. Cheni afunguliwe katika jina la Yesu. Ndio hiyo, ndio hiyo sasa, ndio hiyo katika jina la Yesu. Sandra afunguliwe katika jina la Yesu. Alex afunguliwe katika jina la Yesu. Karmala afunguliwe katika jina la Yesu. Pamela afunguliwe katika jina la Yesu. Rebai, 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 achilia neema ya ufunguo. Rebai, achilia neema, achilia neema, achilia neema, achilia neema Baba, achilia neema Baba, achilia neema Baba. Edisi afunguliwe, achilia neema Baba. Tawala Baba, atawala Nabii, tawala Nicholas afunguliwe, tawala Nabii, tawala kwa uwezo wako. Ori ribai ganta seta rekai, fungua sasa, fungua Nabii.
Rabi, fungua njia. Ribai, ribai baba, ribai, fungua. Rabi, ondoa vizuizi, ondoa mapepo na majini katika jina la Yesu. Ardhi afunguliwe, Ngarasi afunguliwe, Lesa afunguliwe. Ndio hiyo neema ya ufunguo. Paraiganta seta rikaira din. Sara afunguliwe Rabi. Odi hodi latin. Odi hodi control. Checking ribai, ribai. Fungua, fungua baba, fungua. Fungua, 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 fungua. Robert afunguliwe. Fungua sasa. Fungua, fungua, fungua baba. Fungua, fungua Rabi. Rabi, fungua njia. Paragoto robosiga radai. Fungua baba. Achilia neema. Neema ndio hiyo. Neema ndio hiyo. Funguo ndio hiyo. Wafunguliwe. Mapepo iende. Mapepo iende. Ndio hiyo moto. Ndio hiyo moto. Ribai. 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 Mwachilie haraka. Naamuru katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Pepo aliyefunga maisha yake iondolewe katika jina la Yesu. Rebabagantarabosikararai. Mungu mwenye rehema na neema. Yesu alipofika maisha yalibadilika. Kila mmoja ameamini. Badilisha maisha yake. Badilisha maisha yake. Mpe ushuhuda. Muinue Baba. Togore bai. Muinue. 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 Hiyo roho ya kuzuia kuinuliwa tumekataa. Kwa nguvu. Kwa nguvu. Kwa nguvu. Kwa nguvu. Lazima iende hiyo roho. Bwana amekataa. Amesema lazima iende. Bwana anataka kukufungua. Kataa hiyo roho, funguliwe katika jina la Yesu. Neema ya Bwana hapa inatoka. Ribai ganta sedarikai. Ori rabi. Fungua namba rikai tarabogoria. Fungua laini ya roho. Fungua laini ya roho. Fungua laini ya roho. Ndio, fungua. Fungua Alice baba. Fungua. Ribai. Fungua Tom Rabi. Fungua. Fungua. Fungua baba. Fungua Gladys. Ribai. Hodi hodi. Ratin. Fungua baba. Fungua. Ratin. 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 Hodi hodi Ratin. Paragaita sedarikai. Checking control. Control baba. Hey, Rabi. Control ribai. Control ribai. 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 Control ribai. Ribai control. Checking Radin. Clear license. Clear license. Clear license. Palai. Control baba. Ribai Ratin. Ribai Ratin. Checking control. Ribai. Ribai. Ribai baba. Ribai. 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 Ribai Jerusalem. Ribai. Hodi hodi. Radin. Checking Radin. Baba. Ribai. Ribai. Clear license Radin. Clear license Radin. Kifo kwa hiyo dada ondoa. Kifo kwa hiyo dada ondoa. Kifo kwa hiyo dada ondoa. Naamuliza hiyo kifo katika jina la Yesu Kristo. Naamuliza pepo ya mauti wewe, muondoke haraka. Naamuliza, naamuliza roho ya mauti, roho ya kifo katika jina la Yesu. Naamuru hiyo roho ya mauti Baba iondoe katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mwachilie. Ribai. Ribai baba. Ribai Latin. Hiyo kifo nimekataa. Tawala baba. Hodi. Checking Jerusalem. Checking Jerusalem. Checking control. Paragaita rabosiga ratai. Iriba ganta saidare kairatin. Hiyo kamba na yamuru katike. Hiyo kamba na amuru. Hiyo kamba inafuta miliki muntu nyuma. Hiyo kamba inafuta ke muntu nyuma tumekataa. Mwachilie haraka na kuamuru. Na kuamuru. Rudi kuzimu na kamba yako wewe. Haraka katika jina la Yesu. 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 Roho ya kuzimu hauna mamlaka. Shindo katika jina la Yesu. Baba, neema yako itawale. Neema yako itawale. Kila kona neema itawale. Kila kona neema itawale. Roho wako atawale. Baba rabai. Roho wako atawale. Kwa wenye imani. Ribakantarabosika Yesu ribai. Hodi hodi latini Jerusalem control. Takasa membo muendelee vita. Hiyo roho ya watu waliokufa naye mwandamana tumekataa. Kwa membo tumekataa hiyo roho. Tumekataa. Ndio hiyo tumekataa. Ndio hiyo tumekataa. Ndio hiyo tumekataa. Katika jina la Yesu Tumekataa hiyo roho ishindwe. Yesu tawale. Haleluya. Santa Rabosi Karadaya. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu. Umeondoa kifo mbele ya huyo dada. Nimeinua jina lako kwa sababu wewe ni mwaminifu. Umeharibu kila mikutano ya Shetani. Umeharibu kila kazi ya giza. Umefunja funja hiyo mbingu na giza ya majini. Katika jina la Yesu Shetani ameshindwa. Baba umetamalaki na umetawala. Neema yako imetosa. Paraguturobosigarabai. Umetamalaki na umetawala. Kila milango iliyokuwa imefungwa, umefungua Baba. Umefungua Kristo. Umefungua Baba. Nasema ni asante Baba. Walionewa hapo zamani, Baba umewafungua. Baba umewafungua. Wamekuwa wabarikiwa. Kila mahali wanaenda Baba, wataona mkono wako. Rotorobosi karadaya. Kutaniza kila mmoja na neema na baraka zako, kwa sababu wewe ni Mungu. Umejaa neema na huruma. Neno lako ni ndio na amina. Santarabosi karadoradai. Jinsi ulivyotendea Baba yule aliyepagawa, Mungu umetutendea. Mungu umefungua wengi. Roho wako ametawala. Roho wako ameondoa Baba vita na magonjwa na madhabahu. Tumeinua jina lako. Pokea sifa na utukufu. Riba kantarabosaya. Santarabosi karadinigi. Ninge Yesu ribai. Holy Jerusalem, Holy Control, Holy Latin, Zion Control, Zion Latin. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Mubarikiwe na Mungu awalinde.
Bwana Yesu unikumbuke siku hiyo ya uzima. Simama mbele yake utaje vyote vya dunia. Simama mbele yake utapokea uzima. Simama mbele yake utaje vyote vya dunia. Simama mbele yake utapokea uzima. Nina furaha moyoni mwangu, nimesikia habari njema ya kuja kwake Mwokozi Yesu, siku hiyo ya uzima. Nina furaha moyoni mwangu, nimesikia habari njema ya kuja kwake Mwokozi Yesu, siku hiyo ya uzima. Simama mbele yake, utaje vyote vya dunia. Simama mbele yake, utapokea uzima. Simama mbele yake, utaje vyote vya dunia. Simama mbele yake, utapokea uzima. Simama mbele yake, utaje vyote vya dunia. Simama mbele yake, utapokea uzima. Waisraeli walitoka Misri wakielekea nchi ya Kanaani, wakiongozwa na Musa huko jangwani, misukosuko ilianza kati yao. Waisraeli walitoka Misri wakielekea nchi ya Kanaani, wakiongozwa na Musa huko jangwani, misukosuko ilianza kati yao. Watutesa, watutesa, watutoa huko Misri, tulikuwa na kunywa jangwani, hakuna hata maji. Watutesa, watutesa, watutoa huko Misri, tulikuwa na kunywa jangwani, hakuna hata maji.
Yao. Watu walikufa, wanyama walikufa, njaa iliwatesa kwa makosa yao kumwabudu sanamu badala ya kumwabudu Mungu Baba yao. Watutesa, watutesa, watutoa huko Misri, tulikuwa na kunywa jangwani, hakuna hata maji. Watutesa, watutesa, watutoa huko Misri, tulikuwa na kunywa jangwani, hakuna hata maji. Tunasafiri katika dunia hii, mwisho wa safari, taabu za dunia, karibu tutafika huko nyumbani kwetu. Nasi kama Waisraeli wa sasa tunasafiri katika dunia hii, mwisho wa safari, taabu za dunia, karibu tutafika huko nyumbani kwetu. Watutesa, watutesa, watutoa huko Misri, tulikuwa na kunywa jangwani, hakuna hata maji. Watutesa, watutesa, watutoa huko Misri, tulikuwa na kunywa jangwani, hakuna hata maji. Watutesa, watutesa, watutoa huko Misri, tulikuwa na kunywa jangwani, hakuna hata maji.
Kupenda kama sukari, mlea kama mdogo, na sasa mimi mkubwa. Asante mama, na Mungu akubariki. Asante.
Kwa majina ni Dorothy, kuna shairi. Wale wote wasomao, sikizeni niwaambie, kuna wengi walio hao, nataka mtambue. Waambie hata wenzio, barabara msichezee, watoto endapo shule, sicheze barabarani. Asante.
My name is Nels Mageto and I have my memory verse. My memory verse comes from the book of Hebrews. Hebrews chapter 13 verse 8, it says, Jesus Christ is the same yesterday, today and forevermore. Thank you.
Praise God again. My name is Yvonne and I have a memory verse. Psalms 23 verse 1 to 6. It says, My Lord is my shepherd, I shall not want. He makes me lie down in green pastures. He leads me beside still waters. He restores my soul. He leads me in the paths of righteousness for his name's sake. Even though I walk through the valley of shadow of death, I will fear no evil, for you are with me. Your rod and staff, you comfort me. You prepare a table before me in the presence of my enemies. You anoint my head with oil, my cup overflows. Surely goodness and mercy shall follow us all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever and ever.
I have a memory verse. My memory verse comes from the book of Matthew chapter 12 verse 13. It says, Then he told the man with the withered hand, Stretch out your hand.
They stretched it out and it became well again like another hand.
My name is Leon and I have a memory verse. Psalms chapter 1 verse 6, it says, The righteous are always guided and protected by the Lord, but the evil are on their way to doom. Thank you.
My name is Ivana and I have a song. Naenda mbinguni mwa Baba, naenda mbinguni mwa Baba, ya dunia nimeshayaacha mimi, naenda mbinguni mwa Baba, naenda mbinguni mwa Baba, naenda mbinguni mwa Baba, ya dunia nimeshayaacha mimi, naenda mbinguni mwa Baba. Nilikuwa maisha mabaya yasiyopendeza wazazi wangu pamoja na majirani. Nilikuwa na maisha mabaya yasiyopendeza wazazi wangu pamoja na majirani. Naenda mbinguni mwa Baba, naenda mbinguni mwa Baba, ya dunia nimeshayaacha mimi, naenda mbinguni mwa Baba. Nilikuwa na maisha mabaya yasiyopendeza wazazi wangu pamoja na naenda, naenda, naenda mbinguni mwa Baba. Ya dunia nimeshayaacha mimi, naenda mbinguni mwa Baba. Nilikuwa na maisha mabaya yasiyopendeza wazazi wangu pamoja na majirani. Thank you.
Peke yangu sitaweza, safari ndefu ya shida. Peke yangu sitaweza kufika Yerusalemi. Peke yangu sitaweza, safari ndefu ya shida. Peke yangu sitaweza kufika Yerusalemi. Nipe nguvu za kushinda, za kushinda, za kushinda, za kushinda.
Majaribu
Shetani nahodha wa roho yangu, nahodha wa roho yangu, nahodha wa roho yangu. Shetani yu kando ya aniweka hatarini. Moyo wangu nafungua, Yesu ukae ndani yangu. Nahodha wa roho yangu, nahodha wa roho yangu. Safari njema ya Bwana, Bwana, roho yangu, nahodha roho yangu, Thank you and welcome.
Shangwe na vigelegele vimesikika katika mji wa Bethania. Shangwe na vigelegele vimesikika katika mji wa Bethania. Kifo hakina nguvu tena kwa yule anayemwamini Yesu. Aha, jambo hili linanipa nguvu kusubiria alfajiri. Kifo hakina nguvu tena kwa yule anayemwamini Yesu. Jambo hili linanipa nguvu kusubiria alfajiri. Yaweza, yawezekana, yote yawezekana kwa Yesu, yote yawezekana. Yawezekana, yote yawezekana kwa Yesu, yote yawezekana. Tumkaribishe nyumbani, Mariamu alimkaribisha nyumbani. Tumkaribishe nyumbani, alikimbia shida nyumbani. Tumkaribishe nyumbani, Zakayo alimkaribisha nyumbani. Tumkaribishe nyumbani, Mariamu alimkaribisha nyumbani. Tumkaribishe nyumbani, Hatutatulia shida zetu nyumbani. Tumkaribishe nyumbani. Zakayo alimkaribisha nyumbani. Mariamu dadake Lazaro kumwona Yesu machozi yalimtiririka. Mariamu dadake Lazaro kumwona Yesu machozi yalimtiririka. Bwana, Lazaro amekufa, yapita siku 4 kaburini. Ulikuwa wapi Bwana wangu? Rafiki yako Lazaro hayupo. Bwana, Lazaro amekufa, yapita siku 4 kaburini. Ulikuwa wapi Bwana wangu? Rafiki yako Lazaro hayupo. Yawezekana, yote yawezekana, kwa Yesu yote yawezekana. Yawezekana, yote yawezekana, kwa Yesu yote yawezekana. Tumkaribishe nyumbani, Mariamu alimkaribisha nyumbani. Tumkaribishe nyumbani, hatutatulia shida zetu nyumbani. Tumkaribishe nyumbani, Zakayo alimkaribisha nyumbani. Tumkaribishe nyumbani, Mariamu alimkaribisha nyumbani. Tumkaribishe nyumbani, hatutatulia shida zetu nyumbani. Tumkaribishe nyumbani, Zakayo alimkaribisha nyumbani.
Kila mmoja tusimame juu tunapokaribisha senior askofu anapoingia kwa makofi mazuri. Karibu, karibu senior askofu. Asante, asante kwa kufika. Karibu. Asante.
Yeye